Wiki iliyopita nilikwambia mwendelezo wa stori za Gerald Mathias Mdamu. Bana, kuna jambo moja linachekesha sana. Wanawake. Mwamba kapata ajali, lakini mwanamke kahangaika na simu tu kuangalia message. Na mtu yuko theater anafanya operation. Yeye yuko na simu kuangalia message na alikipata anachokitaka. Nini? Fuatilia.
Haya, wanakaa vizuri tena vijana wa Polisi Tanzania. Mdamu dogo la mpira kwenye pesela, unarejea dimbani, weka ndani kule, ni bao la pili. Mafande wa jeshi la polisi wanatembeza kwate ya kufa mtu hapa kwa wauaji wa kusini. Ilikuwa ni Gerald Mathias Mdamu yule aliyeupiga mpira wa mbali yule ambao alikwenda kucheza katika pesela. Angalia, uligongwa mpira wa utosi hivi, akatulia Gerald akauweka mpira ukaenda ukacheza na kudunia ndani ule. Alichokifanya ni kuusindikiza tu, angalia ulichadunia ndani ya kimia, lakini alihakiki yule yule Kasim Haruna, yeye alikwenda kufanya ithibati na uhakiki wa kutupwa. Kama mtakataa lile na hili je, Gerald Mathias Mdamu, what a goal! Linafungwa goli moja mujarab kweli kweli, mbili.
Wenyewe
Family ilikuja saa ngapi familia?
familia kesho, nahisi kesho yake, sababu hata wife mwenyewe yani baada ya kupata ile taarifa wenyewe wanavyo nani nilivyosimuliwa, akawa anang'ang'ania aje siku hiyo hiyo.
Au alikuja kesho yake usiku?
Sasa mimi ikabidi niongee kwa sababu namjua huyu naye ana pressure. Ikawa nimeongea naye nikajikaza, nipo kwenye hali mbaya, nikajikaza nikamwambia mimi niko vizuri, yani nimechubuka chubuka tu nitakuja.
Mm.
Hii asubuhi kapanda gari bila taarifa yoyote, akaja kuwapigia simu yupo KCMC.
Kama asingekaa muda mrefu pale ambapo alikuwa amebanwa, inawezekana pia kama wangewahi kumtoa asingepata madhara makubwa kama alivyopata sasa hivi.
Ya, kwa sababu damu nyingi zilimwagika damu nyingi sana.
Sababu na hata hivyo hivyo nani figo hadi ilichafuka baada ya kutoka sana damu nyingi.
Yaani huyu angekufa pale pale kwa sababu gani? Hata walipopeleka hospitali walikuta nini nini?
Figo yani figo imechafuka yani ndio akaanza kudili sasa na figo. Miguu akaiacha, ndio maana miguu hata nilivyoletwa hapa nani Muhimbili ilikuwa kama imeshaharibika tayari, imejaa usaha tu.
Lakini yote ni kwa ajili ya kuchelewa kuokolewa tu.
Yeah.
Na of course nchi yetu tunapatana madhara kwenye masuala ya uokoaji.
Kwenye masuala ya uokoaji.
Basi mtu anaweza kukaa sehemu ya ajali, amebanwa tu, kabanwa kidole. Sawa eh? Basi anaweza kukata masaa 7. Mpaka vinakuja vifaa vya kumuokoa masaa 7.
Wewe unadhani tunakwama wapi? Kwa sababu haya mambo yamekuwa endelevu kwamba kila sehemu masuala ya uokoaji yamekuwa endelevu, tunakwama wapi?
Na vipo nani vipo si ipo taasisi ya uokoaji.
Ipo.
Sasa nashindwa kuelewa.
Tunakwama wapi?
Sisi bwana Jojo tunasafiri safiri sana. Sisi unalifahamu.
Ndio.
Hata wewe ni mmoja kati ambao Azam TV tunasafiri sana.
Wasafiri. Yeah.
Tunaenda zetu Mwanza, tumekutana na sisi ndio watu wa kwanza tumekutana ajali Shelui. Shelui. Pale pale walipopotea ndugu zetu pale. Pale tumekutana na basi ndio imefunika muda huo huo. Yaani sisi ndio gari ya kwanza tunafika pale, gari imefunika. Kwa maana hiyo sasa ile gari ilikuwa ifunuliwe basi kutoka huko Bukoba kule si wapi kule ndani ndani kule. Babu, ile basi kati linafunika hivi, walochomoka walorushwa hawafiki watu 6. Kwa hiyo abiria wengi wamefunikwa. Kulifunua MC Jojo masaa 10. Manake winji la Abudi Morogoro, Morogoro mpaka Singida. Winji lingine liko Mwanza, winji lingine liko Dar es Salaam. Yaani Singida ile hamna winji.
Sasa
Kwa maana hiyo masaa 10 mpaka ile basi walifunua, watu wangapi wangewaokoa endapo lingefunua ndani ya masaa 2?
wengi sana.
Mimi nafikiri vyombo tu wahusika mambo yameshakuwa mengi ya namna hii, wajitahidi sana, yaani sijui wapo kila sehemu, kila sehemu kuwe kuna nani, kuna
Mimi ushauri wangu, achana na wahusika. Watanzania tupewe elimu, kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kufika eneo la tukio sehemu yoyote, kama vile ile ndege wakina Majaliwa, sio kina nani wale.
Sawa sawa.
Tupewe elimu tu ya uokoaji raia tu,
Ndio.
Saidie wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
tusiwategemea hao waokoaji, sababu waokoaji hawezi kuwa kila sehemu.
Ndio.
Maunda Zorro amefariki. Maunda Zorro amebanwa na gari, yaani ile gari ilivyopinduka imembana.
Yes, gari ile ajali ya gari.
Watu wamefika eneo la tukio hawajui wanafanyaje. Wanaona mtu kabado yule pale yule.
Sasa tunamtoaje?
Wanamuona. Lakini watu wangekuwa na elimu, kuna kitu wangekifanya. Wakati uko Muhimbili, mimi nilikuja ukawa unalia unasema wamekwambia wanakukata mguu. Ulimsikia nani anakukata mguu? Dokta?
Dokta ndo alinifuata. Alinifuata akawa ameniambia bwana.
Dokta au wale madokta wanafunzi wale wapo kwenye madokta wa field, madokta wale wa field walipita.
Wa field. Wa field. Bwana ogopa.
Wale si wako chuoni.
Wako chuoni ndio.
Kwa hiyo ndo research zao zile. Kwa hiyo bwana kalala pale na madokta, madokta wa chuo wanaandika, wanaongea wenyewe sasa.
Alafu
Wao sio wana chuo. Huu mguu wa kukata, mgonjwa akasikia.
kasikia mama. Dr. Field karibu shughuli.
Wana kulikata mguu, wana kulikata mguu, wana kulikata mguu.
Mgonjwa kaamka.
Mimi naenda kumcheki mshikaji Mkenga, ananiambia wanamkata mguu hivi hivi. Mguu vipi? Mimi kufuatilia fuatilia nikaambiwa wale wako chuoni.
Wako field
Kwa maana yake yule dokta, yani huyo kashafeli mtihani. Yani kashafeli yule sababu gani?
tayari kashafeli, kashafeli.
Mgonjwa ziko lugha za kuzungumza, hata kama mguu unakatwa.
Mgonjwa asijue.
Yaani dokta anaweza kaongea na dokta mwenzake, huyu mguu tunamkata na wewe usielewe.
Ndio, yeah, ni kweli.
Zipo lugha. Kitendo yeye kusema kwamba huyu bwana anatakiwa akatwe mguu. Huyo tayari kashafeli mtihani.
Alafu wewe Dr. Wafridi unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno hayo mbele ya mgonjwa, mbele ya watu?
Walikuwa wananong'onezana, lakini mimi nasikia. Make wagonjwa wanasikia wagonjwa wakishinyaga na madokta wale, sio wananong'onezana. Lala kule unasikia.
Ili yote iko hapo.
Bana wakati huyu anaumwa nyinyi mko wapi? Kwa maswala yako, wakati anapata ajali huyu, taarifa wewe ulipata ulikuwa wapi?
Nipo nyumbani nasikiza michezo yani kwenye kituo bwana, kuna ajali imetokea ya polisi, kuna mchezaji kapata ajali, nasikia jina la ndugu yangu sasa.
Ndio unasikia
Hiyo ndio taarifa.
Wewe timu gani katika hawa wawili? Maana hapa nchi yetu dini mbili tu. Simba na Yanga.
Hapa kwetu hapa. Ah, bwana sisi bwana mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi.
Ah,
Mna hali ngumu kwelikweli.
tuna hali ngumu mwanangu. Yaani msimu huu da.
Ila mambo yatakaa sawa.
Ah, ndio hivyo hivyo tutafanya nini bwana? Tunakuja nini?
Wachezaji wa Bongo wengi hawana bima ya afya. Huyu amepata matatizo, jamii imechanga.
Hiyo kweli.
Uzuri wa Mtanzania, Mtanzania hapendi mtu apate awe tajiri tu. Ndio shida. Yaani sisi Watanzania hatutaki mtu afanikiwe. Ndio roho mbaya yetu. Sisi tunataka mtu uwe na maisha ya kawaida tu, wa Bongo tunataka sisi. Sisi tuna roho ya kusaidiana.
Kweli.
Ila hatuwezi kukusaidia ili ufanikiwe. Yaani mambo ya ugonjwa sio na nini, harusi, michango, sio kuzika nini. Wabongo hakuna shida. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tofauti na Uganda, tofauti na Kenya.
Kweli.
Sawa eh? Kwa hiyo wachezaji wengi hawana bima ya afya. Kwa nini mchezaji mpira sisi tunamchangia hela kutibiwa?
Hilo tatizo. Hilo tatizo.
Ni tatizo. Nini kifanyike?
Cha kufanyika mimi naona yani TFF na serikali ili swala la bima afya yani lipewe kipaumbele kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu wachezaji juu wanaofanya kazi yao kuumia ndio kitu cha kwanza. Yaani kwenye mpira ni sababu lazima mgongane.
Jambo la kwanza ni kuumia.
Lazima mgongane.
Kwa hiyo lazima wawe na security kubwa.
Kimya lazima. Yaani bima afya ni muhimu. Leo hata hivi vitu vingechangwa hivi vingemsaidia yeye na familia yake kwa mambo mengine. Lakini ile bima ile anajua mwenyewe angejitetea wapi, apite wapi ili tatizo kidogo sana kuliko ni chote afu chote chenyewe unakisikia kama iko Jamii yenyewe ndio hiyo uliyosema mwanzo hiyo.
Hata kama kuongezea tuongezea kidogo. Maana huyu katibu la jamii.
Mtu asema anatoa 500,000, 600,000, alafu mzee ananyuta. Sasa inapatikana vipi?
Kaongea redioni mle.
Ongea redioni inakuwa tatizo. Bila bima tatizo.
Mtu huyo bwana.
Mimi?
Wewe Feitoto au Simba?
Mimi mwananchi.
Wewe mwananchi?
Live yani mwananchi mwenyewe.
Kwa hiyo una hasira kweli kweli.
Mwananchi.
Wewe una hasira kweli kweli. Hutaki kabisa kumsikia Feitoto. Ugali sukari.
Feitoto kwa kweli. Hatuwezi kuongea lolote kwa juu ya hilo.
Huwezi kuongea lolote.
Siongea lolote. Tuache wenye kazi yao wafanye.
Ndio mshabiki wa kwanza Tanzania ambaye kidogo namuona kama vile kaongea kitu ambacho hata kimenifurahisha kwamba yani kwa sababu anasema yeye hawezi kuongea chochote sababu hajui chochote kinachoendelea.
Kweli.
Sio tu kupiga piga sana kelele. Nataka tuwasaidie wachezaji wa Tanzania.
Yeah. Ndio.
Mimi naongea kwa sababu mimi sichezi mpira, kwa hiyo hata sijali. Wachezaji wa Bongo ndio watu ambao wanaongoza kupata matatizo mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwanza timu zinahisi zinawasaidia.
Ndio.
Yaani timu ya mpira inahisi mchezaji na sababu wachezaji mpira sio wengi sana.
Inamsaidia.
Ni kama vile dereva.
Yeah, ni wengi.
Unajua dereva nao nchi yetu ilivyo wanahisi sababu dereva wako wengi sana. Kwa hiyo au mdada wa kazi.
Ndio.
Sio mdada wa kazi kizingua, nenda.
Nenda nyumbani.
Unampeleka yake ndio anaenda. Kwa sababu unajua hata unaweza ukaa siku tatu ukapata mwingine.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tunahisi timu za mpira Tanzania hawa wanawasaidia. Lakini huyu yeye haisaidii. Kwa hiyo hata maslahi yake kuyapata sijui nini inakuwa ngumu sana. Nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini kuna utofauti mkubwa wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani?
Utofauti upo kwa sababu
Kwa nini kuna utofauti? Yaani utofauti yaani mimi nipo kikosi cha kwanza cha timu yangu ya Majimaji.
utofauti upo kwa sababu kutokana na hiyo. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna wageni kutoka Ubelgiji, kutoka wapi? Wote tupo kikosi cha kwanza. Maana mimi nina umuhimu kwenye timu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini kuna kwa utofauti mkubwa sana wa kila kitu?
Utofauti kwanza unaweza katika uwekezaji wenyewe wa serikali wenyewe ulivyo kwanza. TFF wanahusika vipi? Cha kwanza ndio hicho. Je, TFF wenyewe wameweka kipaumbele kitu gani? Ndio unakuja unaangalia timu inamsaidia mchezaji hata kama ameumia. Kwa hiyo hili swala lingetakiwa kwanza wachezaji wenyewe wao wana ushawishi mkubwa wa kuweza kufanya hata kama kuna shida fulani nikipata ndani ya ligi nasaidika vipi? Watu kwa waweze kuifahamu kitu kama hicho.
Sasa mchezaji, si ndio nimekwambia mchezaji anasaidiwa na timu.
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji hana haki ya kusema chochote sababu yeye anasaidiwa, sasa anasaidiwa tu.
Okay.
Pamoja ile timu kumpata kama yule hawawezi.
Ndio.
Lakini wao wanakwambia wanahisi wanamsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo yule hapaswi kupiga sauti aina yoyote.
Kwa sababu wanasaidiwa. Kwa sababu yuko chini ya sheria, ina maana yuko chini ya uongozi wa watu.
Of course.
Kwa hawezi kuwa na sauti.
Ndio hawezi kuwa na sauti.
Naona, ndio kitu kama hicho.
Nasemaje? Tufanyaje sasa?
Cha kufanya naona tufanye marekebisho katika vitu kama hivyo, tuweze tuone kwamba nao wana umuhimu, tuweze kuwajali kama inavyostahili.
Hapo. Eba, sikiza MC George. Naomba muulize huyu maswali matatu. Maswali matatu magumu.
Cha kwanza,
Na alifumaniwa.
huyu bwana.
Alifumaniwa. Huyu bwana
Huyu bwana. Usisema taratibu sasa, tusije tukakimbizwa kuna shemeji.
asija kasikia.
Hayupo
Huyu sikapata ajali. Kwa hiyo wife akasafiri akaenda kule. Alivyoenda ile timu ile sikaja mkewe. Bwana, simu zake hizi hapa, vitu vyake hivi hapa. Wife alivyochukua simu, kitu cha kwanza akaingia gallery.
Du. Bwana. Mwendo wa gallery.
Wife akasemaje? Wanawake unawajua wewe. Kwa hiyo akawatamani sasa, sikaenda hotelini. Bwana, nikaenda hotelini sasa. Kunaenda kuichambua vizuri. Kwa hiyo kwenda hotelini sasa, usi yuko. Kwa hiyo hotelini ile simu akaiacha hivi.
Yaani kaimanua hivi kama kitabu.
Kabadilishwa mpaka laini.
Haya.
Laini yake sio ile. Kawakomesha shemeji yangu, kawakomesha wote. Sasa mimi MC nauliza, mtu anaumwa. Kwa nini unaingia huko? Yaani ndio swali langu.
Yaani kabla hujajibu swali.
Sasa maana wewe sasa umenifanya mimi muongeleaji wa masuala ya wanawake.
No, to discuss no, to discuss ili msijeje kidogo mara moja, alafu utakuja swali yako.
Kwa sababu
Kiubinadamu ni sawa.
kiubinadamu si sawa, kwa sababu cha msingi ilikuwa ni kuhakikisha huyu afya yake inakaaje. Lakini sasa huwezi jua, inawezekana kabla huyu bwana hajapata hayo masongo mbingo, inawezekana nyuma hapa labda alikuwa shemeji wamezinguana kidogo.
Ushe Samboi, hapo sasa mpira.
Ndio.
Hao wako
Kwa hiyo sasa unajua shemeji sio la kuingia, inawezekana kwa itirafiana dakika 10 akaona hii ndio sehemu ya kuchukua simu.
Au alikuwa anatamani simu siku nyingi. Ndio nafasi.
Ndio
Gerald Mathias cheza chini ule mpira. Kevin Patrick Yonane ameomba, amepewa. Nagongeana tena kule Juma Ramadhan. Darwesh Saliboko ajaribu kucheza sasa na Darwesh amewekewa tena ule mpira. Polisi wanajenga shambulizi. Pasi tamu sana kweli kweli, weka ndani ule mpira, vipas. Asante za mlinda mlango, wanaondosha ule mpira. Oh!
wanasema Waswahili wanasema ajali isikie tu kwa mtu, isikutokee.
Jamaa ame struggle baba.
Yaani jinsi alivyokuwa anaongea unaweza kuona kama movie, kama picha mjongeo hivi, lakini kuna maumivu ndani yake. Yaani tumshukuru Mungu tu kwa jinsi jamaa hali yake inavyoendelea. Tuseme amina.
Kabisa anatembea.
Tuseme amina. Sasa hivi anatembea.
Na atatembea leo hapa, atatembea.
Atatembea. Sawa sawa. Mimi nataka kujua kitu gani kinaendelea mbele, kwa sababu atarudi tena kwenye game au unafanya nini tena baada ya hapo?
Maswali yako hayo.
Kwa hali nilipofikia, kwa sababu unajua bwana, naweza nikasema kwamba nitarudi kwenye game, nikawa nimekaa vizuri, viungo baadaye labda huko ndani vikawa vimenani, natembea vizuri, lakini vikaja vikaleta shida wakati naanza kufanya mazoezi ya kurudi kwenye mpira. Kwa yote ya yote nasikilizia kwanza hadi ni jioni niko vizuri, nimeanza kufanya mazoezi, naona hapa nina uwezo wa kurudi au la, nitafute njia nyingine. Ndo kitu ambacho nacho kisubiri kuja mpaka mwisho, yani nikifanya mazoezi ya mwisho ambayo naanza kukimbia, naenda bichi, labda nimefanya hivi, ndo nitatoa kauli ile bwana, narudi kwenye mpira au
Au vipi? Swali la pili, wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze, na wanaocheza ni nyinyi wachezaji wenyewe. Ishu ya bima ya afya. Ndugu yangu hapo ameongea kitu cha msingi sana kwa wachezaji, kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye anagongana muda wote. Umeona? Hii issue unaweza ukaizungumziaje? Kwa sababu wewe ndio uko ndani ya game, uko unaelewa kitu gani kinaendelea.
Na amekukuta.
Kwa nini mkozi amekukuta? Kwa nini mkose bima ya afya nyinyi? Au kuna watu wanazo afu wengine hawana, mnabaguliwa? Hebu tuambie.
kwenye hilo mimi naweza nikasema kwa nani, kwa jinsi mfumo ulivyoanza tangia zamani. Tangia zamani huko nyuma wenzetu walivyokuwa wanacheza, ilikuwa wazo hili la kusema sijui eti swala la bima kuwepo, japo ni lazima liwepo, kwa sababu mtu mida yoyote anapata ajali na tunacheza michezo ya hatari, mtu anaweza akagongwa kichwani, kwa mpaka kuanza kuhangaika sijui eti tuchange hela tumpeleke hospitali na kwa shida. Kwa hiyo hii inaweza nikasema ni mfumo ulivyotoka huko nyuma. Ila kwa sasa hivi watu wameshajifunza. Nimepata ajali na jinsi nilivyotibiwa mimi imeonekana. Kila mtu kaona jinsi nilivyotibiwa, nimepitisha mchango kwa watu, ndio mpaka sasa hivi ninavyoonekana mimi Gerald ndio hivi. Kwa hiyo hili swala linatakiwa lifanyiwe kazi, na nishasikia kwamba NBC wameingia mkataba na TFF kwenye swala la bima. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, na nilikuwa napenda kama hilo swala liendelee, liingie katika nani, ili wachezaji wao wanapata ulinzi wa bima. Kwa sababu mtu akiwa ana bima, hata kujituma 100% ile anajituma. Unakuta mtu mwingine anasikilizia mwili kama Gerald kaumia, endapo na mimi nitakuja kuumia, si ndio atakupa yale yale. Kwa hiyo unakuwa mnawashusha viwango wachezaji, kwa sababu hapo mchezaji unamshusha kiwango.
Mtu ukicheza mpira mtaani ukiumia, endapo umetokea umeumia, unaambiwa yani timu Ni ya kwako, ukiumia kwa mama yako. Yaani kwa ya kwako.
Timu ukiumia, asante.
Ukiumia kwa mama yako.
Kaka.
Timu ukiumia,
Ya kwako kwa mamako. Utarudi kwenu kule Cholo.
endelea.
Ni tunacheka kama mazuri.
Bwana we.
Kwa sasa hivi wewe uko nyumbani, ufanyi shughuli yoyote. Nataka kujua unaingizaje kipato, yaani kuna kipato cha ziada au kuna shughuli yoyote ambayo unaifanya kupata kipato cha ziada na unaendeshaje familia yako kwa ujumla?
Sina kipato cha ziada. Mimi familia yangu ninavyoiendesha, polisi wakinipa mshahara ndo unasaidia mimi kuendesha.
Kwa hiyo mshahara unapata.
Mshahara napata.
Polisi.
Tuwapige makofi matatu.
Mungu awasaidie. Polisi hamshuki daraja. Tutapambana daraja msishuke. Kumbe mna wema bwana.
Polisi wananipa mshahara tangia walivyoniongeza mkataba huu mwingine.
Na walikupa mkataba.
Waliniongeza mkataba mwingine.
Sawa sasa.
Kwa hiyo ndio unaonisaidia mpaka sasa hivi.
Yaani unampa mtu mkataba ambaye hachezi.
Ambaye hachezi.
Kwa hiyo wamejitahidi.
Wema uozi kaka.
Wema uozi.
Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kwa hiyo ndio hiyo hela inayonisaidia. Kwa mfano sasa polisi wakisema
Kwa hiyo familia sasa hivi inaendeshwa kwa mshahara wa polisi.
kwa mshahara
Mkataba ulikuwa wa mwaka, sio?
Wa mwaka na ndo unaenda mwishoni hivi.
Yeah.
Unaenda mwishoni. Kwa hiyo endapo polisi watasema msimu ujao hawatoniongeza nani na nikiendelea kwa kwenye hali hii, basi ina maana hapo mimi natakiwa niingie mtaani nianze kuuza nyanya.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nitaongea na Engineer S.
Engineer S.
Nitaongea na Engineer S. Yanga Afrika tutakupa mkataba. Sisi watu wa jamii bwana.
Bwana hapo sasa ndo inanifanya nirudi kule kwenye ile story yule bwana aliyotoa malikauli. Yule bwana hivi alitoa malikauli ile milioni 6, akarudi nyumbani akasema akanatundika koti lake nyumbani. Mke wangu nimepata air time huko. Nimetoa kitu ambacho milioni 6.
Milioni 6. Milioni 6 hewa.
Wamenipigia makofi. Anajisifu kwa mke wake.
Of course, yeah.
Akati hiyo milioni 6 huyu bwana sasa ndo angefanya labda kama ni shughuli yoyote, milioni 6 unaweza kufanya biashara yoyote.
Of course ni nyingi. Ni nyingi sana.
Tumchane huyo bwana tumwache.
Mwache.
Nimwache kweli.
Na sisi tuna nini? Tuna watu wa kutegemea.
Ni kweli. Mimi nimemaliza.
Tumemaliza.
Mimi nimemaliza kazi kwako.
Sasa kwa hawa neno moja kwa Watanzania, neno moja kwa Watanzania, alafu toa wito wako kwa wito wako mara ya mwisho kwa watu ambao wanatoa ahadi alafu hawatoi, yani hivyo kwenye vitu serious. Na unajua mchango wa harusi usipoutoa.
Haina shida. Harusi itafanyika tu.
Huyu ajenda South kwa ajili ya hiyo hela. Watanzania unawaambia nini? Alafu kwa watu ambao kama hao wanaoahidi kitu alafu hawatoi. Kwanza simama kwanza watu waone kama Gerald Mathias Mdamu kapona.
Kapona.
Simama. Gerald Mathias Mdamu huyu hapa huyu. Mzee wa kamba nyingi.
Kidogo tu. Sawa sawa.
Watanzania unawaambiaje?
Watanzania kwa
Alikuwa atembelea magongo tena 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 hivi. Hapa na huyu alikuwa akitembea hapa na hapo kwako MC Jojo. Kama katoka hapa na Kongowe. Hoi mijasho.
Oi, sawa sawa.
Sasa hizi paka anakimbia bwana.
Mwenyezi Mungu mkubwa.
Waambie kitu wa Tanzania.
Watanzania bwana, mi napenda kuambia kwamba mchango wao ndio umenifikisha hapa.
Tokea mbele huko.
Mchango wao umenifikisha hapa mpaka sasa hivi nasimama. Japo maisha yanaendelea. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo sasa hivi navishughulikia. Kwa Mungu akipenda natakiwa niende nikatoe chuma. Kwa hiyo napambana kwenye hilo, niende nika
Kwenye kutoa chuma hapa inahitajika hela. Sema hapa inahitajika hela na sio ndogo. Waambie.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Wewe waambie tu kuna chuma ile kitolewe.
Kwa hiyo kuna chuma sasa hivi kinaenda mwaka wa pili.
Sababu chuma kimekaa muda gani chuma kimekaa? Mwaka wa pili.
Na hospitali nilivyoenda wenyewe wameniambia kwamba kilihitajika hata mwaka mmoja kiwe kimeshatoka, na ndio maana kinanisumbua sasa hivi, kinatoa toa sana, kinatoa usaha.
Ndio maana kinakusumbua. Sababu kimepitiliza kukaa.
Ndio maana kilitoboa hadi nyama. Kwa hiyo ndio hivyo napambania sasa hivi ili niende nikatoe iko chuma. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo unahitaji nguvu.
Nahitaji nguvu kidogo.
Sasa si aseme namba au wanampataje sasa au?
Ya, kwa namba ni 0655 670101.
Irudie tena taratibu.
Ni 0655 670101.
Kwa hiyo mwenye chochote amtumie.
Watanzania gari hatununuliani, lakini masuala ya matibabu haya sijui kwenda kuzika tunatoa hela.
Hatuna shida. Sawa sawa.
Nitajie tu kwenye maisha yako yote goli lako moja ambalo unalikumbuka mpaka leo hutalisahau. Goli ambalo unalikumbuka ambalo hiyo mpaka leo kwenye ubongo wako lipo tu.
Goli ambayo
Mechi gani na goli gani? Maana tumezongea masuala ya matibabu tu, kumbe mtu mwenyewe mtu wa mpira.
goli la nani la Namungo.
Mechi gani?
Goli la Namungo.
Namungo. Namungo na nani na Polisi?
Na Polisi.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa Ruangwa au ilikuwa Moshi?
Ilikuwa Moshi.
Moshi. Goli mechi ilikuwa ngapi ngapi hiyo?
Mechi tulishinda goli 2-1.
2-1.
Mimi nilifunga goli la pili.
Goli la pili. Ndio goli ambalo kwenye memory yako ipo.
Haya, wanakaa vizuri tena vijana wa Polisi Tanzania. Mdamu dogo la mpira kwenye pesela, unarejea dimbani, weka ndani kule, ni bao la pili. Mafande wa jeshi la polisi wanatembeza kwata ya kufa mtu hapa kwa wauaji wa kusini. Ilikuwa ni Gerald Mathias Mdamu yule aliyeupiga mpira wa mbali yule ambao alikwenda kucheza katika besela. Angalia, uligongwa mpira wa utosi hivi, akatulia Gerald akauweka mpira ukaenda ukacheza na kudunia ndani ule. Alichokifanya ni kuusindikiza tuangalia, ulicha dunia ndani ya kimia, lakini alihakiki yule yule Kasim Haruna, yeye alikwenda kufanya ithibati na uhakiki wa kutupwa. Kama mtakataa lile na hili je? Gerald Mathias Mdamu, what a goal! Linafungwa goli moja mujarab kweli kweli, mbili.